Hata sijui nilikuwa nimeona nini kwako, hata una nyash, hata madhako ako na nyash kushinda.
Nimetoka kusema hapa sahi. Ashaona mama.
Utanisumbua.
Mahali huyu mama anakanyaga ndio mama mahali Cynthia anakanyaga. Unaona? Sasa hiyo pesa za pikipiki ambazo zinaingia kutoka kwa pikipiki wanagawana.
Wanagawana na mama Cynthia.
Na ndio
Hey.
Eh?
Ngoja.
Yaani huyu mama anashangaza.
Nini?
Alafu sasa hiyo pesa
uliza yeye mahali hiyo pesa zinaenda.
Hiyo pesa inaendanga wapi yenye inaingianga?
Sasa I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile Ndo akienda mchana na
Wanafanya na bibi yake. Unampea?
Eh.
Hello guys, mazola kama tumsafirisha guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Mmesogo unajua muona pesa imekuwa transferred manze. Nimepigia Ashley manze na akasema amepata pesa yake manze. So from there na ulikuwa umesema pia sijui kuna mambo mengine ya hiyo do ya pikipiki nini na nini. So tunataka pia tufuatilie tujue ilienda wapi. Juu huyu unajua amesema mama yake ndio hiyo do inaingianga kwake.
Very important.
Si ndio?
Lazima pia tujue.
Na hiyo do ya pikipiki nataka pia irudi venye hiyo ingine imerudi.
But itarudi kwako ama itarudi kwa huyu?
Do ya pikipiki arudishe kwa huyu. Ndio Ashley akitoka hospitali Maybe wataongea na mwenzake venye watasikizana, mimi niko sawa.
Ata decide. Oh. Haya basi hiyo ni poa. So daktari, naona umefanya kazi mzuri. Ula amebweka bweka hapa kidogo, unajua alikuwa na kiburi na hiyo kiburi imesaidia. Sio sana daktari?
Hiyo ni kazi ya kawaida. Hiyo nimedeal na watu wengi na nimepatana na watu wenye wako na kiburi hata kuliko yeye. So hii dunia usijione sana. Kila mtu ako na mwalimu wake. Sasa kama alikuwa anaona ako level fulani nilikuja nikamfunza kwamba hiyo level bado. Kama uko na pembe nakuja nakata. Na at least amejionea na pesa ishatomwa. Hiyo ndio kitu ya maana. Hiyo ndio ilinileta hapa. Na mbali na hiyo pia kuna pesa ambazo nimekuwa nimeelezea ambazo zilikuwa zimenunuliwa pikipiki. Hizo pesa ambazo pikipiki zinaingiza si nilikwambia mama alidivert hiyo pesa yote. Alidivert, haingii kwa namba ya mtoto, hata shilingi moja haingii. Na nimekuambia huyu mama na yule mama mkwe yake umemjua Mama Cynthia.
Mama Cynthia huyu.
Huyo hawa mama ni watu hivi wanatembea pamoja usiku wanatembea pamoja, mchana wanatembea pamoja. Mahali huyu mama anakanyaga ndio mama mahali Cynthia anakanyaga. Unaona? Sasa hiyo pesa za pikipiki ambazo zinaingia kutoka kwa pikipiki wanagawana.
Wanagawana na mama Cynthia.
Na ndio
Hey.
Eh?
Ngoja.
Yaani huyu mama anashangaza.
Nini?
Alafu sasa hiyo pesa
uliza yeye mahali hiyo pesa zinaenda.
Hiyo pesa inaendanga wapi yenye inaingianga?
Unajua hata saa hizi mmenilazimisha kufanya vitu zenye sikufaa nifanye. Hiyo mambo ya kurudisha pesa mmenilazimishia mimi mwenyewe mpaka mkanifanya nikafanya vituko zenye sikuwa nafaa nifanye sababu ya pesa.
Wewe ni mtu useless. Sasa hizo ni nini?
Wewe kwanza nyamaza.
Tuliongea hii maneno kitambo.
Wewe mwenyewe umeniruka na tulikuwa hapa na wewe. Si tulikuwa hapa na wewe.
Sasa hizo nini unaanza kufanya fanya hapa?
Si
Si nilikwambia hii kitu unajikausha tu, unakaa hapa hivi kama
Unakausha nini kama uongei?
Maana nini na kuna ukweli imetokea yenye mimi sikuwa najua. Sasa tena kumbe pesa haziendi kwake, wanagawana na mama Cynthia. That is hiyo si ni kutoniheshimu.
na wote ni marong number.
Kusema tu ukweli.
Wote ni marong number.
Oh, mama yangu hata sijui, namwangalia siamini kama ni mama yangu.
Sasa, reason
Juu mimi sijajua hii story.
Reason ya kutumia mama Cynthia hiyo pesa ni gani?
Hiyo pesa wache ikae huko, ukiwa huko iko safe kuliko ikiwa kwangu.
Iko safe. Iko safe.
Uko sure iko safe?
Pesa za wenyewe unasema ziko safe.
Bro,
Ashajiwekea hizo pesa ni kama amezimiliki na hizo pikipiki hazikuwa zake. Kwanza amedivert namba inaenda kwa namba yake, haikuji kwa yangu. Kumbe anagawana huko na mama Cynthia.
Bro, kuna mahali huyo alikupeleka?
Sina kitu ya kusema.
Unaongeleshwa.
Sema tu kuna mahali alikupeleka? Mkadanganyana mfanye vitu.
Huu kwanza ni mtu useless. Hizi kwanza hata na wewe.
Sasa saini
Wanajua mahali walikuwa.
Tulia tu. Tulia tu.
Umeona wakigombana hapa.
Na wewe ni wewe nilikuwa nakutumia pesa ama ni huyu?
Tulia tu bro, tulia. Unasema je daktari?
Umeona wakigombana hapa. Kuna mahali walidanganyana wakaenda. Wakasema Walikuwa wamejua tu lazima tutapatana na watapatana daktari. Sasa walikuwa natarajia sio hiyo. Watapeleka ripoti mahali walienda. Hiyo si kitu ya kuongelea hapa.
So Mama Mita alipeleka Alex mahali wakaenda wakafanyiwa vitu. Ndio waone kama Mama Mita atakubali Alex hiyo pesa wakae nayo wakule.
Ndio hiyo sasa.
Hey,
Hiyo kitu ilikuwa imefanyika. Alimpeleka mahali.
Alimpeleka mahali wakafanya vitu zao nini.
Ndo Alex anirudie. Alafu hizo pesa zibaki.
Ndio sasa wewe upende Alex ya kurudia.
Oh, hey.
Kurudiana kweli tulikuwa tumeachana.
Hizo zimereverse. Wacha kushinda ukiuliza hivyo kwa sababu hatujawahi kuwa pamoja.
Daktari unasema
Na bado alikuwa ameenda amejidanganya amejiwekea kinga nikifanya kazi isimshike. Sasa ameshangaa, Alex anashangaa, mama anajikuna hata mwenyewe haamini.
Anabweka bweka.
Anaona anabweka anaamini.
Amito, hizi pesa zote zenye umefanya zimerudi zilikuwa zikusaidia wewe.
Nyinyi ni wachoyo na watu wa tamaa.
Zilikuwa zikusaidie wewe.
Mimi hata sitaki mambo yenu, hata nashanga kama niliwahi wajua.
Tamaa mingi sana.
Kwa sababu kama pia mnaenda mahali ati ndo mniweke.
Nataka niendelee kuona watoto wangu. Sikujue usifikirie hapa ati umeshinda.
Wacha kuita mahali.
Hata anajua shoe size.
Wacha hata mahali kwa mganga.
Hata kama ana viatu namba 10.
Kwa mganga.
Ati
Hata kama ana viatu namba 10, who cares? Watoto ni wangu bado.
Hebu sema kitu ina make sense wewe. Aseme vitu zina make
Sasa kitu ambacho nimekujia hapa, kama unajua mimi nikienda mahali ni haki natafuta. So haki ya kwanza imepatikana. Haki ya pili bado haijapatikana. Hizo pesa ambazo zinaingianga za pikipiki mahali anatumanga. Kuna mama nimekuambia, mama mkwe wake mwenye anatembea naye kila mahali. Skando zao zote zinafanana, stories zinafanana. So nataka na nitaita yetu hapa tu, usikuwe na wasiwasi. Akuje hizo pesa zirudishiwe kwa mkono ambaye inastahili. Irudi kwa mkono ambaye inastahili, ndio wenyewe waone kama wenyewe wataongea. Sasa mimi sitaingilia, lakini hiyo bado inafaa nimalize. Ndio unaona maana sijaruhusu watoke hapa, na hata sasa nikimwambia aende hawezi enda, kwa sababu mimi najua kazi sijamaliza. Unaona? Sasa ndio kitu ambayo imenileta hapa. So mama utapigia huyo na huyo dada, ni kama dada yake, kwa sababu ni wanatembea pamoja. Utapigia huyo dada yako mama Cynthia wakuje hapa. Kuna deni bado tujamalizana, na hata huyo mama Cynthia, si unajua kuna nyumba ambayo walikuwa wanajenga na kuna pesa ambayo walikuwa hajaguza. Sasa hiyo pesa pia zinahitajika. Sasa hata wakiitana wakuje hapa tushike pia. Hizo pesa pia, Hiyo pesa zirudi kwa mwenyewe.
Wote wawili.
Ndio maana sijamalizana na yeye, hawezi toka hapa. Sawa sawa. So utapigia dada yako.
Sitampigia. Si wewe umesema uko na nguvu ya kumpigia. Sitampigia.
Wasaliti, wewe ni msaliti hata nyamaza.
Nyamaza kwanza.
Kuna kitu unaniambia.
Mwenzako unatupotezea wakati.
Ampigie kwa sababu pia mimi I was left in the dark. Mi sikujua kama hizo pesa zilikuwa kumbe zinatumiwa mama Cynthia. Sasa mi nataka mama Cynthia kuja hapa, hizo pesa zirudishwe. Mtu pekee ako na haki ya kudetect hizo pesa ni Ashley, kwa sababu hizo pesa hata zilitumika kununua pikipiki si ni zake. Yeye peke yake ndo ako na authority ya kuniambia kama naweza baki na hizo pesa ama nimrudishie. Sasa hawa wawili hawana say kwa hiyo pesa. Sasa sahii wanaitana wasaliti na sahii wamekuwa pamoja wakicheka wakifurahi. Kiburi imeshushwa ndo wanajua ni wasaliti. Lazima mama Cynthia aletwe hapa leo.
Aletwe.
Shida nikifanya hivi hata si lazima mpigie simu. Wanakuja saa hii mahali wako wanakuja mbio sana.
Washatoka.
Hebu watoke wakuje hii maneno ishe, kwa sababu hii ni unafiki.
Sikuwe na wasiwasi. Hata asimpigie.
Mi sikujua wawili wako capable kufanya kitu kama hiyo.
Kwani nilikuwa nimpigie? Kuna credit ulikuwa umenipea ndio nimpigie nayo.
Wewe usiongee vibaya ama nikuguze tena.
Usikuwe na wasiwasi.
Usiongee vibaya ama nikuguze tena.
Nakuja tena kufanya nini hapa?
Sasa kukuja.
Wanafaa kuja kufanya nini tena hapa? Ni nini wanakuja kufanyia hapa?
Wewe mam, kiburi hujashusha bado.
Nyamaza. Nyamaza wewe kwanza,
Bado unaendelea
We
usiniongeleshe.
kuongea.
Wewe ndio umeleta hizi shida zote.
kwanza
Nyamaza.
Ti wewe
daktari, kwanza juu mimi ndo nilimpatia hizo, nilimnunulia hizo nduthi, hizo biashara nikazifungua. Pia mimi nataka pande yangu urudishe.
Ulifungua na pesa yako wewe.
sema tu umesikia vibaya kwa
Ulifungua na pesa yako.
Ndio, kweli nimetumia pesa yako.
sababu unajua ashajua amesota.
Si ni pesa ya mtoto wangu?
Si pesa zimerudia Ashley.
Gani? Mimi nilitumia pesa zangu.
Pesa zako.
Pesa
Ulikuwa unafanya kazi.
Alitumia pesa zake.
zimerudia Ashley, sahii ndo ako na machungu ya pesa.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Nyamaza tu.
We mtu ulikuwa unafanya kazi ukiwa kwa msichana wangu.
Kweli unajua shilingi zote ziko kwa mfuko yangu, uko ndani ya mfuko yangu.
Wewe ulikuwa unajua venye walikuwa wanafanya wakiwa pale.
Ulikuwa unafanya kazi.
Si ndio?
Ulikuwa unajua chenye walikuwa wanafanya wakiwa
We
Na wewe
pale.
nyamaza.
ulikuwa unajua.
Nyamaza. Hata wewe.
Ama nikuguze tena kiburi hizo.
Nimekwambia nyamaza wewe pia.
Sasa unafikiria uko ndani ya mfuko yangu, unajua niko na pesa ngapi?
Nyamaza.
Ama uko na bank account yangu sijui.
Kwani
Nikuguze tena.
Haya.
unajua akaunti ya Alex iko na pesa ngapi ndio namwambia
Sawa, tulia.
Huyu hana
sijui mambo na
Tulia.
kitu.
pesa.
Wewe umesema eti unaonea msichana wako huruma juu hiyo pesa ilikuwa imsaidie. Mbona hii pesa ya pikipiki yaingiangi kwa akaunti yake?
Hiyo pesa achaneni nayo kwanza. Nyinyi na nyinyi kwani mnang'ang'ana na kila kitu? Hiyo pesa achaneni nayo.
Hizo nduthi zinirudie, zinirudie leo. Nataka hizo nduthi zangu na pesa zangu.
Siongelee.
Transfer pesa kwa mtu mwingine bila authority yangu.
Sasa Mama Cynthia mko na Mama Cynthia, daktari kwanza, Mama Cynthia wako na siri gani na yeye anamtumia hiyo pesa?
Sasa hiyo siri nataka wakuja hapa ndio siri toboke.
Wewe naye, daktari, nyamaza. Nyamaza.
Haya.
Nataka ndaiseme hapa juu nikisema ataanza
Umeongea mingi sana. Umeongea mingi sana.
Unaona, ukweli ujulikane.
Nyamaza.
Ukweli ushajulikana, usharudisha pesa. So hata ukikuwa na
Huyu daktari anaongea mingi sana.
Una benefit from kile nimekutumia. I want everything back.
Hizo pesa hazikuwa zako. I owe all my I owe all my gratefulness to Ashley.
Ni kama unajua pesa zangu ni gani na gani ni za wenyewe.
Si wewe.
Wewe unajua unatoa wapi pesa?
Ashley?
Si ndio?
Unaona Mimi nyamazeni.
Kwa Ashley
Mnaongea sana.
Si umekuwa unabweka sahi hapo umerudisha pesa.
Ashley mwenyewe alikuwa anabweka Ashley, Ashley, Ashley ulikuwa
Nitamguza tena
Imepanda.
unamjua.
Sasa wote wanafaa wabweke. Juu naona pia kiburi imeanza kupanda. Ni kama hajajifunza.
Unaona?
Kila mtu ako na lesson yake tu. Unajua as long as hata kama anaongea na yeye ashapeana chenye tunahitaji, mimi sina shida.
Nataka nduthi zangu pia.
Hata akitaka nituse atuse, lakini pesa zo bora amerudisha, mimi sina shida.
Hiyo ndio kitu ya maana. daktari,
Hiyo ndio kitu ya maana. Yes.
Na kweli pesa yangu si ya maana.
Pesa yako gani? Pesa yako gani? Mtu ulikuwa unakaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni.
Wewe na wewe kwenye walipendania ulikuwa.
Ashley, hizo pesa si zako. Unajua na mistake.
Nilikuwa naishi
Hizo pesa si zako.
Tulia tu.
Walipendania ulikuwa.
Wewe.
Nilikuwa naishi na wewe nini?
Alikuwa anaishi na wewe kwa nyumba ama alikuwa anaishi na msichana wako?
Tunajua kila shilingi, kila kitu nafanya kwa maisha yangu.
Si ni Ashley alimwambia.
Kimbelembele ni mbaya.
Yeye ni mama ya Ashley, obviously Ashley anamwambia kila kitu inaendelea.
Wacha tu waongee. Uzuri tu kila kitu itarudi.
Sasa unajua wewe
Simrudishe pesa yangu basi.
gani bro pesa yako?
Hizo nduthi zote nimenunua, hizo biashara nimefungua.
Unajua hata hiyo pesa yenye nafaa irudi huku ni pesa ya kuendelea kulea watoto na bado una mdomo
I want my money back.
Mbona ingie kwa akaunti yake?
unafungua hapo. Ingie kwa mdomo, yeye anajua kujipanga. Kutoka akiwa mdogo nani amekuwa akijipanga?
Huyu kwanza ni mjinga. Niende namtumia pesa ilifikaje tena hati iko hii pande ingine?
Na si ni mama yake alikuwa alitumana huko.
Ownership pesa kufanyia kazi.
Ai.
Mwanaume mzima anatake ownership pesa ya kufanyia kazi.
Sikumwambia apeane.
Hii yote ni machungu juu ya pesa ya mwanamke, juu ya pesa ya Ashley.
Anaona sahi ana chochote. Sahi ana kitu.
Sasa unajua shida mahali iko ni kwamba ni shida ni mama. Unajua ukiambiwa kuna makosa hapa imefanyika, tunataka hivi ulete kwa meza, angeleta mapema. Watu wangesema sasa chukua hii, wewe chukua hii. Mimi kuna watu wengi nimefanyia kazi. Labda unadai mtu pesa na analeta tu na roho moja. Unamwambia nilikuwa nakudai pesa, tafadhali chukua hii juu nimeona hutabaki bure. Mimi nabaki na ile. Sasa unaona mtu kama huyu huwezi saidia yeye. Hata hizo zenye unasema ya pikipiki itachukuliwa. Na hata kama kuna zingine bado zitachukuliwa.
Hiyo pesa achana nayo kabisa.
Unaona? Kwa sababu si mtu ambaye unaweza saidia.
Nimekuambia unaongea mingi pia wewe.
Daktari anasimamia haki.
Daktari anaongea mingi.
Anaongea mingi na si amekutia line sahi mbele ya kila mtu.
Daktari anaongea mingi.
Sahi anaongea mingi, saa ya kubweka si ulifanya. Ulifuata masharti na pia usipochunga mwendo ni ule.
Naongea ndiye imesaidia watu. Hii mingi yenye naongea ndiye imekutoa hiyo.
Ni nini bado unang'ang'ana na pesa? Hiyo pesa ingine zimerudishwa. Ni nini bado unang'ang'ana na hiyo pesa ingine ya pikipiki?
Kubaki bila pesa. Yaani ni pesa za wenyewe zinawatia kiburi design. Hata wenye pesa wametulia kuliko wenye si hawaoni hiyo pesa. Hawa wawili tamaa. Tamaa tu.
So tufanye hivi sasa. Si umesema Mazinda kwa njia kuja na huyo Sinda wake, si ndio?
Wanakuja wanasai wanakimbia wanakuja kabisa.
So wakikuja hapa ndio tutuambie mbona huyu alimtumia hiyo pesa, si ndio?
Hapo sasa ndio nitawaambia ukweli. Alafu hizo pesa ambazo kwa zimebaki za nyumba mimi nazitaka leo. Ndio hata at least nikienda kufanya kazi zingine kwa sehemu at least kulikuwa na nilikuwa nimeacha amani mahali. Sawa sawa. Nimeshukuru sana.
So unajua sisi tunataka Ashley apate haki yake nini, na wewe utapeana hizo account bado hiyo pesa itumwe ndani, sawa? Hiyo ya nyumba, but hiyo ya pikipiki huyu ndiye atatumiwa kwa account, sawa? So Ashley ndiye atakuwa akitoka usina mtoi ndiye atakuja kuona kama ata make decision.
Decision. Ashley akitoka hosi
Bado mnang'ang'ana na pesa ya pikipiki. Hiyo pesa hata mimi mwenyewe sina. Na hata
Na si wewe
Tunataka irudi.
Utaipata. Huyo mama Cynthia atakuja hapa na yeye akikuwa na kiburi atafanyiwa tu kama wewe, hizo pesa zitatoka.
Ama mfanyiwe tena wote.
Wapende wasipende.
Hata yeye tunaweza
Kwa sababu huyu mama yangu hata simuelewi, anaongea sana. Anasema daktari anaongea sana. Heri anaongea na vitu mambo inaenda. Yeye anaongea kuna kitu anasema ina make sense.
Umejua watu jana na saizi umeshaanza kuwaona ni kama wao walikujua miaka yako
Jana lini?
Wewe.
Sasa wewe ukichapa mtoto wako, ukichapa mtoto wako usiku, hiyo ni tabia.
Wewe uko na tabia mbaya. Mpaka kuninyima chakula na kunifukuza na wajukuu wake.
Hawa watoto wako wamekuwa wakilelewa na nani?
Hata ungechapwa vizuri. Hujachapwa kitu.
Mtu anafaa kuchapwa ni wewe na hiyo kipara yako.
Sasa huyu alikupeleka mahali anataka anapeleka mapicha, ameenda amekudanganya huko eti watarudiana na
Na bado ako side yake. Na bado hatujarudiana, kumaanisha hata haikuwa.
Unaona hata unaona huyu huyu hata hayuko, sio yeye anaongea, ni hizo vitu alifanyiwa zinaongea.
Ni mjinga.
Hata vitu anafanya ni kama ajui kenye anafanya.
Amekuwa zuzu, ni kama amekuwa zuzu zaidi juu nimerudiana naye kweli. Sio ndo purpose walikuwa wameendea, mi sijarudiana naye.
Na unaona sasa mpaka anang'ang'ania mwenye anang'ang'ania hata amtaki.
Sasa haijafanya kazi.
Na amejikwamilia sasa
Exactly.
Hata sijui nilikuwa nimeona.
atachukua mama yake huyu. Huyu sio mtu.
Ati nini?
Hata sijui nilikuwa nimeona nini kwako. Hata una nyash.
Sasa wewe mwenyewe
Hata madhako ako na nyash kushinda.
Ni muende.
Bro, sasa hizi ni vitu gani unaongea hapa?
Si nimetoka kusema hapa saa hii.
Muende.
Ashaona mama.
Muende, wacha muende.
Ashaona mama.
nini wewe?
Utanisumbua.
Muende.
Bro, sasa unasikia umeweza kuongea ufala hapa.
Kwani pia unapenda mashuga mami? Yes, ni triple your age.
Wewe pia unaniita sugar mami, lakini mbona huna adabu wewe hata kidogo?
Nasi labda kubali wewe ni mama.
Najua ni the lack of nyash inaongea.
Hata wewe una adabu. Nyi wote hamna adabu. Mama mwenye anapenda pesa kuliko mtoto na wajukuu wake.
Si umeona umesikia ameanza kusifu mama yako.
Huyo si mtu anapenda, anafaa kuwa heshima. Wewe wacha muende. Wanafana, unajua ni wanafiki wawili. Wanafana kabisa.
Bro, back into your normal senses bro. Ujue unataka nini kwa maisha yako? Hizi mambo zenye kwa driver ni
Hakuna.
Thank you.
crazy, unapelekwa mahali na mapicha. Sasa umeenda ukadanganywa tena, sijui nini ndio huyu akuja akupenda hiyo pesa ibaki, daktari amekuja amefanya mambo yake, hiyo pesa imerudishwa.
Thank you, very important.
Sasa utabaki wapi bro?
Mimi sina kitu ya kusema. Sina kitu ya kusema.
Utasaidiwa aje bro?
Mi bora niendelee kuwa na watoto wangu. Hata wewe hiyo bila hiyo nyashi yako mnataka kuwa na watoto wangu.
Bro, kwani nyashi ndio mwanamke bro?
Hata watoto hawakujui. Watoto hawamjui.
Huyu mtu huyu mtu hapana.
Wanamjua. Kama ukumbuki, mi nakumbusha kitu moja, Msafiri.
Unajua
Hata wa Ashley hata hakuwa anajua hata bus stop ya kuchukua mtoto kutoka shule, hata jina ya shule hakuwa anajua.
So nani alikuwa anachukua mtoto kutoka shule?
Sasa huyo ni mtu kumchukua ulikuwa unamchukua juu hakuwa na kazi ya kufanya. Wewe na houseboy tofauti yenu ilikuwa houseboy analipwa.
Hakuna.
Wewe ulikuwa umewekwa au uko unalipwa.
Tofauti yako na kijiti ni nguo.
Kweli. Sawa.
Wacha kuongea vibaya nani.
Muende.
Wacha kuongea vibaya.
Mwache.
Si unaona anamtusi.
Na unajua time yenye mama Cynthia atakuja hapa wote watatiwa adabu, wote watatu.
Kabisa, si ndio? So daktari unasema aje?
Unajua kuna mtu ambaye unaweza taka kusaidia na huyo mtu mwenyewe hajui kama anahitaji usaidizi. Ndio watu kama hawa. Unaona, mtu anahitaji usaidizi lakini yeye mwenyewe hajui kama anahitaji usaidizi. Pia yeye huyu mwenye anahitaji usaidizi pia yeye anaona ni kama anaweza kutoa usaidizi na ndiye anahitaji usaidizi. Sasa mtu kama huyo unajua huwezi saidia kwa sababu hata yeye mwenyewe hajijui kama anahitaji usaidizi. Kwa sababu hata vitu zenye anaongea mtu kama huyu sasa kesi yake ni special.
Special case.
Special. Lakini nisikuwe na wasiwasi, nitaona tu vile nitamsaidia. So mi kitu ya maana bora leo haki ipatikane.
Unisaidia nini? Unafaa unisaidie, usinisaidie, sitaki usaidizi wako.
Amesema anasaidia huyu.
Jisaidie kwanza.
Ajisaidie kweli. Yeye hajawekwa. Mwenye amewekwa ndo anafaa usaidizi kuliko mtu mwingine wowote.
Mwambie.
Eh? So daktari, wewe leta huyu mama Cynthia na mama yake hapa.
Yes. Wanakuja wamekaribia.
Bwana, si wangoje, si ndio?
Hakuna mahali mtu anaenda, wote tu watabaki hapa tu ukiambia wewe enda.
Hawezi enda.
Nataka siri imalizike. Tuende, kila mtu aende kwake. Sawa sawa.
Haya, sawa.